Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kipekee ambayo amenijalia mimi na wewe. Si jambo la kawaida, ni muujiza, si ni kweli? Natumai hakuna mtu yeyote. Hebu nisomee kitabu ni kile cha Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. 4:4.
Inasema hivi.
Aha.
Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Aha. Kwa hivyo tunaagizwa kufurahi siku zote. Na kuna siku nilikuwa najiuliza ni kwa nini tunaambiwa tufurahi, na ndipo nikapatana na hoja ambayo inasema hivi: hakuna mtu alizaliwa na meno, si ndio?
Ndio,
Hakuna mtu alizaliwa na nguo, si ndio?
ndio,
Alafu unajua katika maisha ya mwanadamu kila siku, kila dakika, kila sekunde watu wa umri wako huwa wanaendelea kupungua. Ushaijua hivyo? Yaani kama wewe uko na miaka 30, watu wa miaka 30 saa hii kama wewe uko hai, watu wa miaka 30 leo wanaendelea kupungua kila dakika, kila sekunde. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio tunaambiwa tufurahi siku zote, kwa sababu haukuzaliwa ukiwa hivyo, sikuzaliwa nikiwa hivyo, hukuzaliwa na meno, hukuzaliwa na nguo, lakini uko na nguo hata kama unapitia yepi, lakini kila siku tuko upande wa faida, si ni kweli?
siku zote. Ndio.
Ndio maana naambiwa tufurahi siku zote. Sasa leo ningetaka tujifunze kitu fulani jinsi Mungu atakavyotujalia. Tusomee Luka 17:32.
Luka 17:32 inasema hivi: mkumbukeni mke wa Lutu.
32. Nasemaje? Tumkumbuke mke wa Lutu.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Aha. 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 Hoja yangu ni tumkumbuke mke wa nani?
Wa Lutu.
Hilo andiko ndilo litakalotuongoza katika somo la leo. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru wakati huu kwa fursa ya kipekee ambayo umeweza kutukirimia sisi sote kwa pamoja. Haijakuwa ni jambo la rahisi, ila ni muujiza wa kipekee. Hivyo Bwana, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuitii Sabato yako, na inatupasa kujifunza kama ilivyo desturi ya mitume na manabii na kama ilivyo agizo lako. Hivyo Bwana, tutakaposoma somo hili la kipekee ambalo umetuandalia, na kuomba ukaweze kuwa nasi, tusamehe maovu yetu ama na kila kitu ambacho kinaweza kikaondoa uwepo wako mahali hapa. Mimi naye enda kunena neno lako na kuomba ukanitumie kama chombo, ukanipe hekima, ufahamu na busara inayohitajika, na nikupitia jina takatifu la mwanao Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amina. Sababu kuu ya kujifunza hili somo, anza hapo hapo. Kwanza soma Warumi 15 mstari wake ni wa 4.
Warumi
15 mstari wake ni wa 4.
15:4. Aha, inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
Inasemaje?
Yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Kwa hivyo yote ambayo tumeandikiwa kwa Biblia ni kwa ajili tukaweze kujifunza kwayo, iwe ni lipi, kila andiko linalopatikana katika Biblia tunafaa kujifunza kutoka kwalo. Sasa kwa sababu hiyo, anza Luka 17:26.
17:26.
Na mbio mbio kwa sababu ya muda.
Inasema hivi: na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Inasemaje?
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Walikuwa kila na kunywa,
Ndiyo.
Endelea.
Inaendelea kusema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodomu, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataipoteza, ataiponya, sorry.
Alafu kwa hivyo naam, kwa hivyo ukiangalia mtiririko wa haya maandiko ni Yesu anazungumzia siku ya hukumu, siku ya hukumu iliyo mbele yetu. Sasa baada ya kuelezea zile, yani baada ya kuelezea itakavyokuwa siku hiyo, anatuambia tukumbuke mke wa nani? Wa Lutu. Kwa hivyo ina maana kuna ujumbe wetu tunafaa kusoma katika kisa cha mke wa nani?
Wa Lutu ndio
Wa Lutu. Kwa nini? Kwanza nipe Mathayo 11:24.
11:20
24. Kwanza soma 20 alafu uruke uende 24.
nasema hivi: ndipo akaanza kuikemea miji ile ambao ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu.
Inasemaje? Huyo ni Yesu. Kwa sababu hebu tu Yesu aliikemea, si ndio eh?
Haikutubu. Ndio.
Kwanza soma huyo wa kwanza. Soma hapo hapo, endelea.
21 inasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Ole wako.
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi.
Anaambia aje?
Nawe Kapernaumu, je, utakuwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwako mji huo hata leo.
Endelea.
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe.
Kwa nini?
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Kwa nini? Kwa hivyo hiyo miji yote ambayo Yesu anaikemea hapo ni kwa sababu yaani mapenzi ya Mungu yalifunuliwa kwao, lakini wakaipinga.
Ndio.
Sasa Yesu anaikemea, lakini hapo chini tumeona hayo mambo Mungu amewaficha nini?
Wenye hekima na akili akawafunulia watoto wachanga.
Akawafunulia. Sasa sisi tumefunuliwa siri ya mbinguni, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa ole kwetu kama hatutatubu, si ni kweli eh?
Ndio.
Kwa hivyo huo ujumbe wa Sodoma na Gomora pia sisi unatuhusu kwa sababu tumefunuliwa siri ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Lakini itakuwa ni baraka kama Yaani kama tutatii, lakini kama hatutatii, kama vile Kapernaumu ilikataa na Bethsaida na hiyo ingine inaitwa nini, Korazini ama inaitwa nini?
Na Bethsaida, Sidoni.
Na Sidoni. Kama hatutatii itakuwa ni hasara kwetu.
Ndio.
Sasa nataka tuanze katika kitabu ni cha Mwanzo, ndio tujifunze, tuangalie hicho kisa chote kutoka mwanzo hata mwisho, tukaangalie ni nini ilitendeka na ilitendeka kwa nini, ili na sisi tusije tukajipata katika mtego huo. Sasa anza Mwanzo 13 mstari wake ni wangapi? Anza 8.
3:8. Inasema hivi: Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu wandugu.
Inasema aje? Akamwambia aje? Unaona? Endelea.
Inaendelea kusema 9, je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Je?
Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Alafu?
Lutu akainua macho yake, akaona bonde la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo inapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma.
Akajongeza, endelea.
Inaendelea kusema 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Akasimamia hapo. Kwa hivyo tunaona ni mgogoro ndio uliinuka ukianza hapo 7.
Ya wachungaji.
Na vitu vya dunia, vitu za dunia ndivyo wakati mwingi huwa zinachangia migogoro kati ya watu wa Mungu.
Ndio,
Utapata watu, hakuna mtu anaenda, watu wengi, hata sisi tulio hapa hatukuja hapa ili tuchaguliwe tukuwe kiongozi, ndio tulikuja hapa kwa ajili ya kutafuta uzima
ndio.
Milele.
wa milele. Lakini kando na kuwa watu wengi huwa wanaenda, yani huwa wanaenda kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, huwa wakati mwingine huwa wanajipata katika mitego, unapata wanapigania vitu za dunia, za dunia, za dunia.
Za dunia.
Sasa hapo sasa Ibrahimu na Lutu palitokea mgogoro, palitokea mgogoro.
Ya wachungaji
Na ukiangalia walikuwa wamebarikiwa na mali nyingi.
nyingi,
Sasa wakati Ibrahimu aliona hiyo, alimwambia Lutu,
jichagulie.
akamwambia wacha amani idumu kati yangu na wewe, wewe jichagulie mahali utakako, na ukienda kushoto mimi nitaenda kulia.
Ukienda kuume, ukienda kuume nitaenda kushoto.
Na Lutu akatazama, akaona sehemu iliyokuwa nzuri sana.
Green pastures.
Ilikuwa nzuri sana. Na hata sisi wakati mwingine huwa tunajipata katika mitego kama hiyo. Kuna mambo ambayo tunayachagua kwa sababu ukiangalia hata inaitwa, yaani hapo imesema ilikuwa kama bustani ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Ndio.
Lutu alichagua kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo manufaa. Aliona uzuri wake, lakini hakuangalia kinachoweza kujiri baadaye. Yaani aliangalia tu, alivutwa tu kwa mvuto wa nje, lakini hakuangalia baadaye kinachoweza
Kutokea.
Kutokea.
kutokea. Kwa sababu mstari wa 13 tumeona watu wa Sodoma walikuwa waovu sana.
Sana.
Wabaya sana.
Walikuwa wabaya sana, walikuwa wabaya sana. Kwanza Ibrahimu alikuwa mtu wa Mungu sana, kwa sababu ukiangalia ingekuwa ni baadhi yetu, ingekuwa ni baadhi yetu, ama katika kila kundi kuna watu sampuli mbili, si ni kweli? Kuna watu wa binafsi na kuna watu wenye upendo wa Mungu, si ni kweli eh? Na ukiangalia hapo Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye upendo wa Mungu.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwanza nisomee Wafilipi 2 mstari wake ni wa 3.
Wafilipi
Kwanza kujiangalia yeye, na hiyo ni tabia inafaa kuwa na kila Mkristo.
2:2,
2:3.
2:3.
Kwanza aliangalia Lutu akamwambia wewe kwanza chagua. Soma hiyo.
Inasema Wafilipi 2:3 inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
Inasema aje?
Kila mtu na hamuheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Unaona, kila mtu na mheshimu mwenzie kuwa bora
Kuliko nafsi yake.
Na ukiangalia Ibrahimu kwanza aliangalia nani?
Lutu, chagua.
Akamwambia wewe chagua, wewe chagua. Na hivyo ndivyo tunafaa kuwa. Hatufai kuwa watu wa binafsi. Hatufai kuwa watu wa binafsi. Tukue pamoja. Tukue pamoja. Tukue pamoja. Sasa Lutu alichagua hiyo nchi kwa mvuto wa nje. Na ukiangalia, kwa kuangalia mvuto wa nje ilimletea Lutu madhara kubwa sana.
Shida. Ndio.
Na kuna mambo ambayo tunayachagua pasipo kuangalia yale ambayo yanaweza kusababishwa na hicho, yani na hilo chaguo. Na hilo chaguo. Lutu alipoteza vitu vingi kwa sababu ya kuchagua vibaya. Hata ikampelekea hata kupoteza watu wa nyumbani kwake.
Ndio.
Watu wa nyumbani kwake. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunapatana nao katika mapito yetu, tunafaa kuangalia hili jambo, hiki kitu hata ingawa ni kizuri kwa nje, kina madhara gani katika maisha yangu ya kiroho? Kina madhara gani kati ya uhusiano wangu na Mungu? Tuko kimoja?
Ndio.
Tuko kimoja eh? Kwa sababu ustawi wa vitu, yani wa kidunia, ustawi wa kidunia haufai kufananishwa na ustawi wa kiroho. Kwanza ustawi wa kidunia utakaosababisha kudhoofika kwa ustawi wa kiroho, huo tunafaa kufutilia mbali, kama vile Lutu alivyofanya. Sasa twende 20, twende kitabu ni hapo Mwanzo 19 sasa.
Mwanzo 19.
Mwanzo 19 anza ngapi? Acha nione ile nzuri. Mwanzo 19, 19 Mwanzo, sababu ya muda. 12 anza 12.
12 inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi?
Hao ni malaika.
Mkwe, wanao na binti zako na wote na wowote ulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Hata sisi watu wa kwetu ama watu ambao wanatuzunguka tunafaa kuokoa kutoka kwenye, na ndio maana pale tumeona ukisoma hiyo Wafilipi 2:4 inasema na mtu ayaangalie mambo ya mwenzie, si ndio? Na ukisoma katika kitabu kile cha Yuda 1:23 inasema, hebu soma hiyo.
Yuda 1:23.
Unajua hata Yesu Kristo, Yesu kama angeangalia, yani kama angejiangalia mwenyewe hata angekuja kutufia. Lakini Yesu Yesu kwa sababu ya upendo wa kweli, kwa sababu ya upendo wa kweli aliviacha vitu vya thamani akakuja kuteseka hapa kwa ajili ya
Maskini.
Akawa maskini kabisa.
Ndio.
Akapitia mambo mengi. Ni kwa ajili ya mimi na wewe na yule mwingine ambaye hayuko hapa, kwa sababu ya upendo, ili kila mtu atakaye muamini akaweze kuokoka.
Upendo.
Sasa soma hiyo.
Ya Yuda 1:23 inasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Hata simamia hapo. Wengine tuondoe kutoka kwenye moto.
Moto.
Kwa hivyo ndio maana tunafaa kuangalia na wenzetu ili tukaweze kuokoa kutoka kwenye moto.
Moto.
Sasa pale tumeona Lutu aliambiwa awaokoe binti zake, si ndio?
Ndio.
Na mke wake na wakweze.
Na wakwe.
Lakini wakweze walifutulia, yani walikatalia hilo mbali. Hebu soma, endelea kusoma hiyo mwanzo.
Hiyo Mwanzo
Nataka tufike 16.
hiyo 19. Mwanzo 19. Nilikuwa nimetoka kidogo. 19. Ilikuwa 19 ngapi? 14. 14 inasema, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowapoza binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Akasema aje?
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyohurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Anasimamia hapo kwanza. Kwa hivyo tunaona alikawia kawia, lakini malaika akawashika mkono kwa sababu Mungu aliwahurumia, si ndio?
Kawia kawia, ndio.
Akawatoa
Akawatoa nje, Ndio.
nje, si ndio? Hata siku ya leo, hata sisi nataka tu tuangalie ni vipi hicho kisa yaani kinaendana na siku zetu. Hata sisi kama vile walivyofutwa ili waondolewe mahali pale, kwa sababu Mungu, yaani wakati wa kuangamia kwa watu wa Sodoma na Gomora ulikuwa umefika, vivyo hivyo ndivyo hata sisi Mungu anavyotuhurumia. Nipe kitabu ni cha Maombolezo 3:22.
Maombolezo 3:22 inasema hivi.
22 inasema aje?
Wacha nifike. Inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, hazikomi
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, rehema zake haziko. Kwa hivyo ni huruma za nani?
za Bwana. Kwamba
Na kuna yani unaona neema na rehema zinaenda sawa sawa. Kwa sababu gani? Rehema inamaanisha nini? Inamaanisha kuondolewa kile ambacho unastahili. Nayo neema inamaanisha aje? Inamaanisha unapewa chenye ustahili. Kwanza kila mtu kwanza soma kitabu cha Warumi 3:23.
Warumi 3:23 inasema hivi.
23 inasema aje?
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu watu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na wamepungukiwa na utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo soma 6:23 hapo Warumi 23
Warumi 6:23, wacha nifike mwalimu. Inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
inasema aje? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
na wote wamefanya nini? Wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, si ndio?
Ndio,
Na mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti.
ni mauti, bali
Kwa hivyo ndio watu wasipate mauti, inahitajika nini? Rehema.
rehema.
Zinahitajika rehema za Bwana.
Ndio.
Soma Tito 3 mstari wake ni wa 5.
Tito 3.
Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya rehema na neema, na tumeona ni kwa neema Ni kwa rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hivyo isingekuwa ni rehema, watu wote wanafaa kuwa wameangamia, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
Inasema hivi,
Ni mauti.
ni mauti.
Soma hiyo.
Inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Bali kwa rehema ya, unaona, rehema inaendana na nini? Na kuoshwa. Unaona? Kwa hivyo ni kwa rehema hatuangamii, kwa sababu tunasamehewa dhambi. Kwa sababu gani? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hatima ya kila mtu inafaa kuwa mauti, lakini kwa sababu ya rehema tunasamehewa.
Mauti.
Sasa tukisamehewa, soma Waefeso 2 mstari wake ni wa 8.
Waefeso 2
Mstari wake ni wa 8.
mstari wa 8 inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Inasemaje? Kwa sababu tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Unaona, na ni kipawa, ni kipawa. Yaani ni kitu ambacho ni Mungu anatupea.
Ndio,
Ni Mungu anatupea. Kwa hivyo tunasamehewa dhambi, hiyo ni huruma, alafu tunapewa wokovu kwa njia ya imani.
ndio.
Kwa njia ya imani. Kwa hivyo ni kwa neema tunapata vibaraka vya Mungu, na ni kwa rehema hatuangamii, Mungu anatusamea. Si ni kweli eh? Ndio unaona Paulo anasema, soma Waebrania ile mstari wake ni wa 16.
Waebrania 4 ngapi?
16.
16 inasema hivi.
Inasema aje?
Aha. Basi na tukikaribia kiti cha neema
Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri.
kwa ujasiri,
Kwanza ni kwa ujasiri. Ni kwa ujasiri. Ni kwa ujasiri. Kwa nini ni kwa ujasiri? Kwanza simamia hapo, enda Yohana wa kwanza 4 mstari wake ni wa 18.
ili Yohana wa kwanza
Mstari wake wa 18.
4:18. Aha, inasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililoko kamili huitupa nje hofu.
Inasema aje? Palipo na pendo hakuna hofu. Hofu ni uoga.
Ndio
Fear. Ukisoma kwa kizungu hapo imeandikwa fear, ama hata ukiangalia kwa nini? Kwa kamusi utaona maana ya hofu ni uoga, yaani ni uoga.
pia inaendelea na kusema, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Unaona? Kwa hivyo tunafaa kukiendea kiti cha rehema kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ya pendo la Mungu limekamilika ndani yetu. Pendo la Mungu ni nini? Kuwa na upendo wa Mungu ni nini? Hebu ni soma kitabu ni kile cha Yohana 5 mstari wake ni wa 3.
Yohana 5
Mstari wake ni wa 3.
mstari wa 3 inasema hivi: ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Nasemaje? Nini? Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 3.
Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Aha, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3 inasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake.
Nasemaje? Kwa hivyo kumpenda Mungu ni kushika, na hiyo unajua, ukitaka kujua upendo unaangalia sura ya upendo ni kutii, ni kutii, ni kutii.
Ni kupenda amri zake.
Ndio unaona kumpenda Mungu ndiko huku, yaani kuzishika amri za nani? Za Mungu. Kwa hivyo kumpenda Mungu ni kushika, mwenye ashiki ni kumaanisha huo upendo hana upendo, si ndio?
Amri. Hapendi. Ndio.
Na ndio unaona upendo yani kutii si ni tunda la pendo, si ndio?
Ndio.
La upendo.
Ndio.
Pia kutii, kama vile mti, vile unaona mti uko na mbegu, hizo mbegu ndizo ule mti utakapo nini, hiyo mbegu ndio inasaidia mti kuongezea, kwa sababu hiyo mbegu ndio inapandwa, si ndio? Kwa hivyo ni upendo udumu, ni upendo udumu, lazima watu wazidi kutii, watu wazidi kutii.
Ndio. Ndio.
Hata ukisoma katika Warumi 14 mstari wake ni wa 13, usiende huko, usiende huko. Warumi 14 mstari wake ni wa 13, utaona pia kitu kama heshima pia ni tunda la nini? La upendo, la upendo. Kwa hivyo lazima Heshima ikue, ni upendo pia uendelee. Sasa tumeona tunaokolewa kwa nini? Yaani ni huruma za Bwana, hatuangamii. Na mkumbuke tuko katika kisa cha Lutu, na tumeona ni kwa huruma za Mungu yaani walikawia kawia, lakini kwa sababu ya huruma ya Mungu malaika wakashika mkono wakawatoa.
Ndio.
Unaona? Hata sisi tumeona hatuangamii kwa sababu ya nini?
Huruma ya Bwana.
Kwanza nipe Zaburi 103 mstari wake ni wa 11.
Zaburi 100 na ngapi?
103 mstari wake ni wa 11.
Mstari wa 11 inasema hivi: maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao,
Inasema aje? Kwa hivyo rehema za Mungu ni kuu kwa wamchao, si ndio?
ni kuu kwa wamchao. Ndio.
Na rehema tumeona ndio tunaondolewa dhambi.
Dhambi.
Soma hapo Zaburi 78 mstari wake ni wa 38.
78,
38.
78, 38. Aha, inasema hivi.
Inasema aje?
Inasema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi.
Unaona? Kwa hivyo ni kwa rehema anasamehe.
Anasamehe uovu.
Kwa hivyo watu hawafai kuogopa kwa sababu Mungu ni wa rehema, yani ni Mungu wa rehema, na rehema za Mungu hazikomi tena. Kama vile mbingu na nchi yaani zimeachana, ndivyo rehema ya Mungu inatoshana, kumaanisha ni kubwa sana, si ni kweli?
Ndio.
Ndio unaona Mungu anasema yuko tayari kusamehe. Soma hapo Zaburi 88 86 mstari wake ni wa 5.
86:5. Inasema hivi: kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wako wakuitao.
Inasema aje? Kwa hivyo Mungu yuko karibu, yani yuko tayari kusamehe.
Kusamehe.
Ni watu sasa wamwendee, watubu na Mungu atawasamehe.
Ndio.
Kwa hivyo tumeona ni kwa huruma za Bwana Mungu akaweza, yani malaika wakaweza kuwatoa katika mji ule. Sasa hata sisi siku hii ya leo malaika wanazidi kufanya hiyo kazi, wanatuondoa katika mambo ambayo yanaweza tukaweza kuangamia kwayo. Lakini shida ni kwamba watu wengi wanakataa msaada wa malaika. Wanakataa aje? Hebu nipe Zaburi 100 na ngapi? 106 mstari wake ni wa 20.
106:20 nasema wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani.
Si hapo. Si hapo. Ni Zaburi ngapi? Zaburi 103 mstari wa 20. Kwa angalia hiyo.
105.
103 mstari wake 20. Watu saa hii hata sisi tunawako, yani malaika kila siku wako mbioni kututoa mahali ambapo hatufai kuwa, lakini mara nyingi unapata tunawakejeli. Hebu soma hiyo, nasema aje?
Inasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari.
Muhimidini Bwana. Hapo. Hebu rudia. Muhimidini Bwana.
Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Kwa hivyo watu wenye wanamtii Mungu ama wamchao Mungu ni malaika, ni malaika.
Malaika. Ndio.
Lakini sasa shida inatokea, watu wengi wanangoja tu malaika wapatane nao kwa njia, yaani malaika vile wanafaa kuwa. Lakini watu ambao wanamcha Mungu, Mungu anasema wanawaita malaika.
Malaika. Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine tunawakataa watu ambao wametumwa na Mungu watuondoe kwenye dhiki.
Dhiki.
Na hatufai kuwa hivyo.
Tunafaa kuwa ni watu wa kuchunguza, ni watu wa kuchunguza na kutii
Na kusikiliza.
na kusikiliza, kwa sababu wakati wengine watu ambao tunawadharau. Hebu nipe kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 8. Watu wengine tunaowadharau wametumwa na Mungu watuokoe, kama vile wale walivyotumwa katika Sodoma na Gomora, wale waliowaokoa Lutu na familia yake. Soma hiyo
Wathesalonike wa kwanza
4 mstari wake ni wa 8.
mstari wa 8 inasema hivi. Inasema basi yeye anayekataa akatai mwanadamu bali Mungu.
Nasema Kwa hivyo watu wanapoonywa, wanapokataa, hawakatai nini?
Hawakatai mtu, wanakataa Mungu.
Unaona, hawakatai mtu, yaani hawakatai huyo mjumbe, wanakataa nani?
Mungu
Mungu afanyaye nini? Endelea.
anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Unaona? Kwa hivyo inatufunza nini? Tunafaa kuwa makini katika shughuli zetu, kwa sababu wapo watu ambao wanakuja kutuonya, lakini tunakataa. Mimi unapata mzee John amekuja ananiambia, Steven, hapa uko sawa, lakini mimi naona huyu si ni yule tu yule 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 tu John. Lakini ni Mungu amemtuma, na ninapomkataa nimekataa agizo la Mungu.
Na umekataa.
Nimekataa agizo la Mungu. Soma Ibrania 13 mstari wake ni wa kwanza.
Waebrania
13 mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi: upendano wa ndugu na hudumu.
Inasema aje?
Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Unaona, kuna watu ambao tunawakatalia ambao ni malaika pasipo kujua.
Kujua.
Kwa hivyo tunafaa kuwa, lakini unajua shida chenye kinaharibu watu ni kwa sababu watu wanataka tu vipengele. Hawataki kila kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, wanataka tu vipengele. Na ni hatari sana, ni hatari sana kama hatutakuwa watu wa kutii, watu wa kuheshimu watu wengine. Tumeona hatuko bora kuliko wengine.
Wengine.
Hata kama tukiangalia, yani ile upendo Mungu ametuonyesha, wale ambao hawako katika sehemu ambayo tulio, si kwa sababu tu bora kualiko, hapana, ni kwa huruma tu. Kwa hivyo hatufai kuwadharau.
Kwa dharau.
Soma hapo mstari wa 7 hapo hapo.
Mstari wa 7 unasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Inasemaje? Unaona, hata nao wale ambao tunawaiga, tunafaa kuwa tunawachunguza kwanza. Si kila kitu unaona ninakitenda ambacho ni haki mbele za Mwenyezi Mungu, ambacho kinakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Unafaa kuchunguza. Tunafaa kuwa ni watu wa kuchunguza. Tusiige tu watu kiolela holela. Eti kwa sababu Mary ndiye alikuja sasa akanihubiria, sasa namuiga kila kitu. Hapana, nafaa kuchunguza. Nafaa kuchunguza huu mwenendo wake, mwisho wake ni nini? Hili jambo analolitenda, je, linastahili mbele za Mungu? Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hivyo tumeona kuna wanawakataa malaika pasipo kujua.
Kujua.
Sasa hebu soma, tuendelee hapo hapo Mwanzo 19.
Tulikuwa tumefika
19. Tulikuwa tumefika 16.
17, inasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma.
Inasema aje? Unaona? Pia sisi ujumbe ni huo huo, kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Ndio.
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Kwa hivyo katika hii safari kila mtu ako mbioni kivyake.
Na ajiponye.
Ponye nafsi.
Ni wajibu wako wewe mwenyewe uiponye nafsi yako. Usiangalie mimi nikirudi nyuma na wewe unarudi nyuma. Hapana, hebu endelea hapo kwanza.
Inaendelea na kusema, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye milimani, usije ukapotea.
Inasema aje? Ehe. Ehe. Ehe.
Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu.
Akamwambia aje? Ehe. Ehe. Ehe, unaona ni kwa rehema, ni kwa rehema, ni Mungu alimzidishia tu rehema ndipo akaweza kumwokoa. Endelea.
Nami siwezi kukimbilia milimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Ehe.
Basi mji huu karibu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi.
Ehe. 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 Ehe.
Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena.
Akamwambia aje? Ehe. Ehe.
Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo.
Ehe. Endelea. Endelea.
Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
Endelea. Ehe. Endelea.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari.
Ehe. Ehe. Endelea.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Ehe. Endelea.
Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yoyote yaliyomea katika nchi ile.
Ehe. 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 Endelea.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo la chumvi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yoyote ya hilo bonde.
Ehe. Ehe. Hata.
Akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi.
Ehe. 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 Hata simamia hapo. Kwa hivyo hapo tunaona baada ya Lutu kutolewa na malaika na familia yake, waliambiwa waende na wasiangalie juu, lakini mkeo Lutu akaangalia juu, akaangalia nyuma.
Nyuma, akagaidi.
Je, watu wanapoitwa na Kristo kwa ajili ya ufalme wa Mungu wanafaa kuangalia nyuma? Na ndio maana wala Kristo anatuambia tumkumbuke mkewe Lutu, tumkumbuke mkewe Lutu. Sasa soma Luka 9:62 tuone, je, watu ambao ni wa kuangalia nyuma wanastahili katika ufalme wa mbinguni?
9
62 Luka
62 inasema hivi: Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
inasema aje? Akamwambia aje? Ehe. Ehe. Unaona? Kwa hivyo watu wa kuangalia nyuma hawafai kwenye ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Kwa nini? Nipe Wafilipi 3 mstari wake ni wa 13.
Wafilipi 3
13.
13.
Eh.
Inasema hivi: ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachukumilieni yaliyo mbele.
Inasema aje? Ehe. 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 Ehe.
Na kaza mwendo niifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ehe. Anasimamia hapo. Kwa hivyo hiyo thawabu iko mbele ama iko nyuma?
Iko mbele, ndio
Iko mbele. Ndio maana tunafaa kukaza mwendo ili tuifikirie
tufikirie mende ya nyuma,
na tuisahau ya juu. Kwa sababu hiyo mbele iko mbele, haiko nyuma.
ndio,
Kwa hivyo yeyote ambaye anaangalia nyuma, huyo amejitoa kwenye kinyang'anyiro, kwa sababu nyuma hakuna mbele iliyo huko.
ndio iliyo huko.
Iliyo huko mbele iko mbele. Na ndio Paulo anasema anapiga mbio
Mende mi mark
mbele. Hebu soma kitabu hicho Waebrania 10:38. Tuone watu wa kuangalia nyuma wanangoja nini?
10 30 na
Na 8.
10:38 Inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Waibrania inasemaje? Ehe. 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 Ehe.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea,
Lakini sisi hatuko miongoni kati yao wenye kusita. Kwa nini?
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani na kutuokoa roho zetu.
Endelea.
Inaisha hivyo.
Endelea 39.
Ndio inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Ehe. Kwa hivyo wenye kusita ni wakupotea?
Wenye kusita sita, ndio
Ni wakupotea. Kwa hivyo katika safari hii ambayo Kristo ametuita mimi na wewe, hatufai kuwa wa kusita. Hatufai kuwa ni watu wa kusita, kwa sababu tukiwa ni watu wa kusita, tukiwa ni watu wa kuangalia nyuma, sisi tutakuwa ni watu wa kupotea, Wa kuangamia.
kuangamia.
Ndio maana Kristo anasema tumkumbuke mkewe nani?
Lutu.
Sasa soma Petro wa pili 2:21.
Petro wa pili 2
21, 22.
2:21, 22 inasema hivi: maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua.
Inasema aje? Ehe. Ehe. Yaani hao, hebu anza nyuma kidogo.
Inasema mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
Inasema aje? Ehe. Kama mkewe Lutu.
kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ehe. Kama vile alivyogeuka akawa nini ya chumvi.
Ndio 21 inasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Endelea. Ehe. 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 Ehe.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo wale ambao wameitwa alafu akawa ni wa kurudi nyuma, ndio unaona wanaitwa wajinga, wanaitwa wajinga. Nipe Methali 26 mstari wake ni wa 11. Hao watu ambao ni wa kuitwa alafu wanarudi nyuma, Biblia inasema ni wajinga.
Inasema hivi: kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena
Inasema aje? Ehe. Unaona? Kwa hivyo hao si tumeambiwa hao wa kurudi nyuma wanafananishwa na mbwa anayerudia matapiko yao ama nguruwe ambaye anarudi kugaagaa kwenye matope.
yake matope akila
Na hapo tumeambiwa sasa yaani wako kundi ya wale wajinga, si ni kweli eh?
ndio.
Wapumbavu. Kwa hivyo hatufai kuwa watu wapumbavu. Kwa nini? Nipe Waefeso 5:18.
Waefeso
5:18.
5:18 inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi.
Ehe. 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 Hebu anza 17.
17 inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Inasema aje? Ehe. Ehe.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Ehe. Rudi hapo, ndio, rudi hapo. 4:17, 4:18. Hapo hapo tu Petro.
4:17 na 18.
Eh.
Aha, inasema 17.
Ehe.
Basi nanena neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ehe. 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 Ehe, kwa nini? Unaona? Kwa hivyo ehe.
Ndiyo,
Kwa hivyo hao kuna watu ambao wamefarakanishwa na uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga.
kwa sababu ya ujinga uliomo
Na wale ambao wanarudi nyuma, Biblia inaweka katika kundi ya nini?
ya wapumbavu.
Ya wajinga. Kwa hivyo hatufai kuwa ni watu wa kurudi nyuma. Hatufai kuwa ni watu wa kurudi nyuma. Tunafaa kupiga mbio tukimwelekea Kristo ambaye Ako mbele yetu ili tukaweze kupata taji, kama vile ambao wale wapo mbioni hawakimbiagi wakirudi nyuma, wao wanakimbia wakienda mbele ili wakaweze kupata tuzo, si ni kweli?
Mbele. Wanaangalia mark, alama.
Wanatazama mbele. Kwa hivyo pia sisi tunafaa kuwa hivyo, lakini katika kila kundi ambalo liko mbioni kuna wale ambao kazi yao ni kusindikisha wengine.
Hivyo.
Kama wakati tulikuwa tunakimbia mashindano ya huko shuleni, nilikuwa naona kuna wenye walikuwa wanajitolea ili wakaweze kuwasindikisha wenzao. Unapata katika safari wakianza wako karibu 20, lakini wenye watabaki wanabaki karibu 5.
Wanaitwa escorters.
Sasa hapo unaona katika hilo kundi ambalo Lutu alitoka nalo katika Sodoma, unaona kuna mmoja aliangalia nyuma, si ni kweli?
Ndio,
Unajua hata kama tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, kuna kitu ambacho kilimuokoa Lutu. Ni nini? Lutu aliishi Sodomu, lakini Sodomu haikuishi ndani yake. Sijui kama mnanielewa.
ndio.
Lakini sasa mkewe Lutu aliishi Sodomu, lakini Sodomu pia iliishi ndani yake.
Na Sodomu ndani yake.
Ndio unaona hata baada ya kuokolewa, baada ya kuondolewa, bado aliangalia wapi?
Ana
Akaangalia yale mambo, yale maisha ilikuwemo Sodomu. Akaangalia vile vitu ambavyo wameacha Sodomu.
Maana ni sehemu ya yeye.
Kwa sababu ilikuwa ndani yake. Lakini Lutu hata ingawa kuna vitu vingi alivyoviacha, hakuangalia nyuma. Kwa nini? Sodomu haikuwa ndani yake, Mungu ndiye aliyekuwa ndani yake. Kwa hivyo hata sisi, hata ingawa tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, wacha dhambi tuzunguke, lakini isiishi ndani yetu, kwa sababu dhambi itakuja kuondolewa, itakuja kuharibiwa, na kama itaishi ndani yetu, basi pia sisi tutakuwa ni wenye kuangamia. Kwa hivyo tunafaa kujihadhari sana. Na katika vita, unajua mwili huu tulio nao unaharibika, si ni kweli? Na ndio unaona mwili na mambo ya dunia yanaendana, kwa sababu yote yana kikomo. Mwili hata ujali mwisho wako, kwa sababu hatima ya mwili ni hapa hapa duniani.
Ndio,
Lakini tunavaa siku zote katika vita. Unajua kuna vita mbili, kuna vita ya mwili na kuna vita ya roho.
ya kiroho.
Na siku zote roho ndio huwa inashinda. Nipe Methali 18 mstari wake ni wa 14.
Methali
Roho anakae ndani yetu, huyo ndiye anayeokoa mtu.
18:12
Ndio unaona roho iliyokuwa katika mke wa Lutu ilimrejesha tu, hata ingawa alikuwa ameepushwa, lakini ilimrudisha Sodomu, kwa sababu hiyo roho ilikuwa ya Sodomu, lakini ya Lutu haikuwa ya Sodomu, ilikuwa ya Mungu. Soma hiyo.
inasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Hiyo ni ngapi?
Methali 18:12.
14.
14.
Hapo hapo. Methali 18:14.
18:14. Oh. Inasema hivi, roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaje kuistahimili?
Inasema aje? Kwa hivyo roho ndiyo itafanya nini? Rudia.
Nasema roho ya mtu istahimili udhaifu wake.
Roho ya mtu eti ndio
Roho ya mtu istahimili udhaifu wake,
ustahimili udhaifu wake.
bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
Unaona? Kwa hivyo roho ukisoma kwa Kizungu sijui nasema aje, acha nione.
Kwa
Roho iliyo kufa.
Kizungu inasema the spirit of a man will sustain his infirmity,
Unaona? Unaona venye nasema the spirit of a man.
will sustain his infirmity, but a wounded spirit who can bear?
Unaona? Sasa Sasa ukiangalia katika kuokolewa kwa Lutu na mkewe, kuna kitu kingine ambacho kilimfanya Lutu akawe ni wa kupotea. Kwanza tumesoma katika 29 na hicho tulijifunza Sabato iliyopita kwamba tuwe watu ni wa kuombeana. Hebu soma hiyo 29, Mwanzo 19:29.
Mwanzo 19:29.
Inasema aje?
Aha, wacha nifike mwalimu wangu.
Aha.
Inasema hivi:
Aha.
ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi.
Aha. Aha. Unaona? Unaona? Kwa hivyo maombi ya Lut, maombi ya Ibrahim ilimuokoa nani?
Lutu.
Na ndio unaona tunaambiwa tuwe watu wa kuombeana.
Ndio.
Nipe Yakobo 5:16.
Yakobo 5 ngapi?
Ehe. 16.
16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Inasema aje? Endelea.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ehe. Ehe.
Kuomba kwake mwenye haki
Kuomba kwake mwenye haki.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Unaona? Na kuomba kwa Ibrahimu kulimfaa nani?
Lutu.
Kulimfaa Lutu. Kwa hivyo tunafaa kuwa watu wa kuombeana. Soma Waefeso 6 mstari wake wa 18.
Waefeso 6:18, wacha nifike mwalimu wangu.
18.
Inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Ehe. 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 Unaona? Kwa hivyo watakatifu wanafaa kuwa ni watu wa kuombea, wa kuombeana.
Kuombeana.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa kuwa ni watu wa kuombeana. Lakini sasa kuna jambo lingine kidogo tu, sababu hata nikiomba nilikuwa nimesema jambo lingine kidogo na ndio watu wa Mungu, nimalizie tu.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia mke wa Lutu, unajua kutii ni zaidi ya tendo. Kutii ni zaidi ya tendo. Kuna watu wanaweza tii. Kwa mfano, unaweza pata mtoto umemwambia fagia, lakini wakati hauko afagii, lakini sasa wakati umemsimamia ndio anatii. Kwa hivyo kutii si kutii tu. Mungu anataka kutii ambako kunatoka moyoni, kunatoka moyoni. Soma Isaya 1:15, 19.
Isaya
19.
1 19 inasema hivi: Aha, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
19. Inasema aje? Soma kwa Kizungu.
Kwa Kizungu inasema hivi 19 inasema,
Kutii kunafaa kuwa out of will.
if ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land.
Unaona, kutii na ile kutaka. Unaona? Kwa hivyo kuna kutii kwa kutaka na kwa kutii kutotaka. Kuna watu wanatii kwa sababu ya uoga, kuna watu wanatii kwa sababu ya amesimamiwa. Unaona? Lakini Mungu anaangalia kutii kutokao moyoni, kama vile hapo imesema. Ndio unaona Mungu anaangalia roho. Unaona moyoni mwa mtu, hapo ndipo Mungu anaangalia. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo yani kuna the motive, yani kile kinachosababisha ufanye jambo, ima ni kutii ama mambo mengine pia, hapo kwenye moyo. Mimi naweza kuona unatenda jambo kama kwa mfano leo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kutii sauti ya Mungu, si ni kweli? Lakini huenda ikawa kuna watu ambao hawajakuja kwa sababu ya kutii, wamekuja tu kwa sababu nyingine fulani. Unaona, kuna watu wana yani, unajua hata wakati Yesu alikuwa hapa duniani kuna watu walimfuata kwa sababu tofauti tofauti. Unaona, lakini Mungu anataka Sababu yetu iwe ni katika upendo, si kwa sababu zingine, si kwa kutaka vitu. Na ndio unaona kuna watu hata wa leo wanatii, tuseme hii amri ya Sabato, wanatii kwa nini? Kwa sababu aidha mkeo anaenda, aidha mumeo anaenda, lakini si kwa upendo wa Kristo. Unaona Lutu alipookolewa mkeo aliambatana naye, si kwa sababu alikuwa anataka, kwa sababu kama ingekuwa kweli alikuwa anataka angeangalia nyuma. Upendo wake ulikuwa katika Sodoma au kwa ndani ya Mungu, ndio unaona aliangalia nyuma. Kwa hivyo hii inatufunza nini?
Nyuma.
Tusiwe ni watu wa kufuata wenzetu tu, eti kwa sababu mimi nafanya na wewe unafanya. Hapana, tunafaa kufanya mambo yetu kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu kama haitakuwa ni kwa kumpenda Mungu, kuna wakati tutarudi nyuma. Kwa hivyo katika hii safari tufanye kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mkeo Lutu aliangalia Lutu akaona huyu ni bwanangu na ameokolewa pia, yeye akajoini kundi, lakini baadaye akarudi nyuma, akarudi nyuma.
Nyuma.
Wakati malaika waliwacha na wakaambia endeni, akaangalia nyuma. Kwa sababu gani? Hapo awali alikuwa anaogopa malaika labda. Alikuwa anajilazimisha kwa, unajua katika, kwa mfano ingekuwa mke wa Lutu alikuwa mke wangu ama ingekuwa mke wako ama wa mwingine, kuna watu ambao vyenye aliangalia tu na yeye angeangalia, si ni kweli? Hebu nipe Mathayo 10:27.
Mara
Mathayo 10:27.
10
Nataka kufika na dakika 10 tu.
10:27.
Mathayo inasema aje?
Inasema hivi: niwaambiayo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba.
Ehe. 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 Ehe.
Msiwaogope wauao mwili.
Ehe, hebu enda 29.
29
Ni 20, hebu angalia 29.
inasema, je, mashomoro wa
Je. 37, 37.
37 inasema hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi
Pole sana. Ehe. Ehe.
hanistahili,
Astahili Kristo.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Ehe. Ehe. Ehe, endelea.
Inaendelea na kusema wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Ehe. Ehe. Unaona? Kwa hivyo wale ambao wanapenda familia yao kuliko Kristo. Kupenda Kristo ni nini? Ni kumtii Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanatii watu wa nje sana kuliko, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni nani, kuliko Kristo. Unajua kutii Kristo ndio kumpenda nani? Kristo. Ndio anasema kama mnanipenda zishikeni amri za. Kwa hivyo hapo inaposema ampendaye mama yake, bibi yake, hivyo hivyo, inasema amtiie kabla, yani zaidi ya Kristo. Kwa hivyo siku zote tunafaa kumtii nani?
Kristo.
Kristo. Na kama hatumtii Kristo, nitakapotii mke wangu sana kuliko Kristo, nimtii mtu mwingine sana kuliko Kristo, basi sifai kwenye ufalme wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Soma hapo 19:29.
29. 19:29. 19:26.
Na 9 hapo Mathayo.
29 inasema hivi: na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Unaona? Lakini haimaanishi eti tuwatenge. Hapana. Yaani inamaanisha wale ambao yani unampenda Kristo zaidi ya hao wenye wameorodheshwa hapo, atarithi ufalme wa nani?
Ndio. Wa milele.
Kwa hivyo kama vile pia Lutu hakuangalia nyuma kwa sababu mke wake aliangalia nyuma, pia sisi watu ambao wanatuzunguka wanaporudi nyuma tusiangalie nyuma. Sisi tuendelee na safari, kwa sababu yeyote aangaliaye nyuma ama yani atazamaye nyuma, huyo hafai katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kwa leo wacha tufike hapo. Wacha tufike hapo na Mungu atubariki.
Amina.
Kwanza nipe kitabu ni kile cha Methali 12 mstari wake ni wa kwanza.
Methali.
12 mstari wake ni wa kwanza.
Methali 12
Mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi: Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa,
Inasema aje? Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa,
bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Unaona? Unaona? Soma hapo 28, 23, hapo Methali.
Hapo 28. Methali 12:28.
28, 23.
Oh, 28 23.
23.
Aha, acha nifike, mwalimu wangu. Inasema hivi: Amkemeaye mwenzake hatimaye hatapata kibali, zaidi ya mtu ajipendezekaye
Nasema aje? Ajipendekezaye.
Ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Kwa hivyo tuwe ni watu wa kupenda mafundisho, na kama vile tumeona malaika wanatuokoa. Kwa hivyo tukuwe ni watu wa kufundika na tukuwe ni watu wa kukubali maonyo, na tupende sana kukemewa kuliko maneno matamu. Maneno matamu.
Matamu.
Kwa hivyo kwa leo acha tufike hapo. Mungu awabariki na mwende mkijifunza hilo, mlizingatie sana. Hii safari ni kila mtu ajiokoe nafsi yake. Tuamini na tuombe.
Amina.
Baba na Mungu wetu, ni asante kwa umbali huu. Tunazidi kuona uwepo wako katika ibada hii ya leo Bwana, na yale mengine ambayo yanafuata, enda ukawe nasi. Ni wakati mwingine umefika ambao ni wa kipindi kingine, Bwana, enda ukawe nasi, na ni kupitia jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini.